Kabisa, yani hata huko watu saizi wanasema ah, hii ngoma kwani isirudiwe. Na mimi nilivyoisikiliza hapa namuona William Ilima kwa mbali hivi, namuona kabisa, yani kabisa anakuja kabisa.
Ah, okay. Mm. Anakuja.
Kwa hiyo
Hapo mwishoni umeondoka kama mchungaji, ilikuwaje?
Ni upako Mwenyezi Mungu anakushushia na yeye.
Wakati naandika ukaona hapa mwisho nioneshe unyama fulani.
Alafu cha ajabu sasa, Mungu nakukubali kwa sababu hata nyimbo zangu za zamani nilikuwa zinaandikia studio.
Mm.
Si ya kuandikia nyumbani.
Ah, okay.
Kwa hata hiyo nikifika studio naandika. Kwa ananipaga tu hiyo mistari inashuka yenyewe ya kumsifu. Kwa hata kwenye kuhubiri pia nahubiri vile yani.
Okay. Okay.
Hata saizi tunaweza tukimkabidhi tu tunaweza.
Ah, hiyo nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. So kupitia kampeni tunaishi nao, ngoma kama hizi zinatufanya tumjue Mwenyezi Mungu, lakini pia tusaidie wahitaji.
Tena vizuri zaidi.
Na ndio maana unakuta
Alafu hizo sehemu pia mimi niko free.
kuja kuperform.
Yeah.
Tunakukaribisha sana. Kwa mfano tarehe 20 tuko pale Wikich kwa ajili ya mhitaji wetu wa 13.
Yani
Anaitwa Elia.
anaitwa Allen Magehema
Yes, Allen Magehema.
yeah, Allen, nimeona kwenye post.
Umeona ile? So tunakukaribisha kwa sababu ngoma zako, ujumbe ambao uko kwenye ngoma moja kwa moja unahusu na kile kitu ambacho tunakifanya.
Nitakuja pale. Hivi pale Manisi mnafunga mziki kabisa.
Kila kitu hadi performance zinakuwepo.
Ala.
Njoo, hiyo inakuwa ni sadaka yako. Uje bana.
na itabamba sana
Nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Itabamba sana eh. Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo.
Nafanya hivyo. Nafanya hivyo.
Lakini kingine ni kwamba oya safi. Big time. Yaani mimi sina cha kusema. Naona mzigo wako unasogea. Na utakuwa connect sasa na Maskini Jeuri ambaye yeye anafanya gospel music.
Sawa?
Anafanya kipindi cha gospel by the way, so gospel music. Kinaitwa Sayari ya Upako.
Sayari ya upako. Hiyo sehemu yenyewe hiyo.
Jumapili pale. Twende pale sasa.
Hapo ndo penyewe.
Noma. Lakini hapa pia tutazidi kulia. Mimi nakuahidi hapa kwenye Crazy Friday, kwa sababu tumeamua kuiweka Crazy Friday ya kiupako upako, ngoma zitalia. Kiukweli nikimsikiliza naona alichelewa. Yaani kwa hizi ngoma kama ungeanza kitambo basi sasa tungekuwa tunazungumza vitu vingine.
Nilichelewa.
Na kibongo bongo ukiachana na kusema unatoa huduma, lakini gospel pia ni muziki wa biashara sana. Unaona wasanii ambao wanafanya gospel na wanafanya vizuri, kina Obby Alpha, kina Joel Lwaga, vile ambavyo wanafanya gospel alafu wanafanya vizuri hata kwenye maisha. Yaani muziki wao pia umewapa pesa. Umesoma vizuri.
Yes.
Kwa hata tukiachana kusema hadi anafanya muziki sadaka nini, lakini mimi na imani kabisa ni muziki ambao utakupa pesa. Vipi ukiwa unaimba pale kuna kikapu kinawekwaga pale?
Pia Manisi nyakati zikifika, watu watakubaliana na mimi kama Mungu ndo kila kitu.
Wamchangie na nini? Nakubali.
Nyakati.
Ano, nafikiri hakuna binadamu ambaye hajui kwamba eti Mungu ndio kila kitu.
Si ndio?
So kwa upande wako wewe, mimi nimeamini kwamba unaweza kuishi kwenye maisha fulani lakini baadaye ukafunguliwa na Mwenyezi Mungu. So kwa upande wako wewe, Mungu amekufungua ufanye muziki wa dini na unaufanya kwa uzuri zaidi.
Amen. Tena zaidi.
Sababu ngoma ni kali. Yaani kwa mfano nitazame ni ngoma ambayo saizi nikipita kwenye SMS watu wana request ngoma. Na kuna watu wanatamani wanaipataje ngoma. Maana yake ni kwamba ngoma zimewafikia watu na watu wanatamani kuwa nazo. So big shout out kwa Adi, anafanya muziki wa injili saizi washikaji. Mpeni show, mpeni show kama kuna mnafunga pingu za maisha huko, labda kuna ibada, kuna mkutano, Adi Ngari huyo hapa, najua.
Yeah. Tuko hapa, tutafanya vizuri, tutamtukuza Mungu pamoja, tutaimba naye.
Yeah.
Tuna nyimbo nyingi. Kwa sasa wao tu wakitaka tu tunatambulisha nyimbo kila wiki, kila mwezi.
Ah, okay. Sasa kila wiki uongo.
Tuna nyimbo nyingi ili
Sasa tuachie hizi ngoma mbili kwanza.
haina shida Manisi.
Nitembelee na nitazame, zilie.
Nitazama.
Turudi njoo mwezi wa 7, maana zikiwa ngoma nyingi pia tunapenda.
Amen.
Au Elia mwingine unasemaje?
kabisa kabisa, inabidi atupatie kwanza kalikizo fulani tunaposubiri hizi, tutapiga, anakuja ngoma nyingine tunapiga, anakuja nyingine tunapiga, hivyo tunatembea.
Sogelea mic Elia, mimi nakusikia kwa mbali.
Au nasemaje?
Unasema?
Yaani inabidi aache.
Mwelewe, lakini mimi nimependa talent ambayo unaiendeleza. Unajua washakujua Addy Ngari unafanya muziki.
Nashukuru.
So sasa hizi umeamua kuwa mtu mzima. Kwa mfano muziki kuisikiliza kama Boni Mwaitege fulani hivi anakuja anakataa.
Anakuja kama naende hivi.
Kama ni Boni Mwaitege hivi afu ni aje ni vipi? Sema safi, kitu kizuri sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukisema amen maana yake na iwe zaidi.
Na kwa tumekubaliana kwamba saizi Addimirabis anafanya muziki wa injili mwanzo mwisho.
Pastor. Mwanzo mwisho.
Hatufanyi tena muziki wa kidunia.
Yaani huu ni yani hii si nasemaje? Kwanza najuta kuchelewa.
Unajuta kuchelewa.
Yeah.
Umeona matunda?
Matunda yapo. Mfano ananipa afya, uzima Manisi uliokuwa nao na hao wanaotusikiliza pia.
Noma.
Wanaosikiliza Uplands waliopata nafasi sasa hizi kusikiliza Uplands.
Ah, noma sana, noma sana.
Mungu, hakuna mjanja kwa Mungu, hayupo.
Nakubali.
Fanya mambo yote.
Mungu ndo kila kitu. Nakubali. So tukirudi kwenye ngoma yako, kwa mfano Nitazame imetoka, ulikuja kuintroduce hapa kwenye Extra Flavor, I mean kwenye Crazy Friday. Tuambie feedback umeipata, imekuwaje? Watu wame appreciate kile ambacho umekifanya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile tu unatoka Uplands siku zile, kuna ukuu Mungu amefanya kupitia redio yangu ya Uplands FM.
Noma.
Yaani watu walisikia na watu wameendelea kunifuatilia, na nashukuru Mungu amenipa sehemu hiyo nifanye huduma, kwa sababu nimepata sehemu nyingi kuperform kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Nimeona jinsi watu ambavyo tunaenda sawa. Kwa hiyo nimeamini Mungu huku ndio sehemu yake.
Yaani huku ndo Addy Ng'ari atakuwa afanye.
Mungu anataka hivyo.
Kwamba huku umeitwa na Mungu, njoo fanya muziki huu.
Imani lazima iwe kwa Mungu ya.
Nakubali. So mambo ya ua nini zile ngoma zako za kitambo watu wakitaka kuzitumia inakuwaje?
Asante. Ni wao, lakini nashauri wamjue Mungu.
Ila wanaweza kuzitumia.
Watumie, ila mimi nashauri Mungu.
Haya, kwa yule ambaye anasikiliza show atakuwa ajue kwamba huyu ni Addy Ng'ari, Addy Music.
Woo!
Oya, Crazy Friday ya upako eh? Ah, nimeelewa.
Hallelujah.
Hicho kinanda kinaimba sana pia.
Hallelujah.
Hebu tuone. Imba hadi nikusikie.
Wapo wanaosema mimi sitapona, lakini kwa imani yangu mimi nitapona. Wapo wanaosema mimi sitapona, lakini kwa imani yangu mimi nitapona. We Baba, we wajua mimi nataka kuvaa. We Baba, we wajua mimi sina chakula. Sichoki, sichoki, sichoki kungoja. Sichoki, sichoki, sichoki kungoja. We Yesu, we tutembelee. Yesu wangu. Asante Yesu. Asante Jehova. Nataka nikwambie ndugu yangu, yawezekana umepita kwenye wakati mgumu sana. Yawezekana ndugu yangu, kuna kipindi ulikata tamaa, lakini Yesu anakutembelea leo. Yesu anapokutembelea anahakikisha na kukagua. Yesu anahakikisha na kukagua mwanadamu, anahakikisha na kufariji, anahakikisha na kuweka salama. Ndugu yangu, inawezekana umesikia maneno ya kukatishwa tamaa, lakini sikia, Biblia inasema.
Kabisa, yani hata huko watu sasa hivi wanasema ah, hii ngoma kwani isirudiwe. Na mimi nilivyoisikiliza hapa namuona William Ilima kwa mbali hivi na
Ah, okay.
Tutembelee.
Okay. Kwa sababu ya muda, hebu tuanze kuiongelea tu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yaani huu ni upako wa hali ya juu sana. Addy Ng'ari, Addimirabis as usual.
Amen. Hadi music ndio hivyo. Ndio hivyo.
Noma.
Mimi najua hivyo yani kwa mimi, kwa sababu mimi najua muziki tumeanza nao kitambo sana. Tunaelewa muziki ulivyokuwa na shida.
Mwamba, ngoja nipitie SMS mbili tatu hapa. Jamaa anasema Adi msaada sana kwa MC Bilo na Don Boy. Waokoke by DJ Wiz.
Hallelujah. Okokeni jamani, mjue Mungu.
Okay, unaweza kuwa unafanya singeli lakini pia unamjua Mungu, sio kitu kibaya.
Yeah, of course.
Lakini pia unaweza ukaswitch ukapiga singeli ya Mwenyezi Mungu kinyamwezi, sio kitu kibaya. Anasema da Adi, Mungu akubariki sana, wimbo mzuri sana. Nilikuwa nimeanza kusinzia, nimeamka, nimeanza kucheza huo wimbo mzuri sana by Agustino kutoka pale Uwemba.
Amen. Amen.
Ana noma kutoka hapa.
Tuko pamoja sana Agustino.
Anasema Addy Music kwa sasa tumia Adi Gospel. Wanangu, mwanangu hongera sana by mzee wa tatu. Mendele vizuri hapo eh.
Amen mzee wa tatu.
Tumia Adi Gospel au vipi?
Adi Gospel, safi sana.
Anasema narudi tena ni anaitwa Exaudi. Nafarijika sana, nabarikiwa sana na Addy Ng'ari, aendelee kufanya hivyo, haina noma.
Exaudi barikiwe sana hapo.
Anasema huyo Adi baba staki aongee sana ila muda utaongea. Ipo siku atanena kwa lugha madhabahuni.
Oh, amen, amen, amen sana.
Haijalishi mangapi anapitia, nyimbo tunazipata vipi? Ngoma anazipata vipi?
Nendeni YouTube tu andika Addimirabis.
Addimirabis.
Au Adi Music, Addimirabis ziko pale zote.
Ngoma zote ziko pale. Noma sana. Anasema irudiwe hiyo ngoma ya Addy Ng'ari maana Umenikwenda moyo wangu, anaitwa Geoffrey Mwalongo kutoka pale Luponde Mkela.
Geoffrey Malongo, Mungu akubariki sana.
Okay, tunaondoka nayo.
Tuko pamoja.
So ongea na mashabiki zako. To sign out yo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine tena. Kwa majina watu wananijua naitwa Addimirabis au Addy Music, Adi Ngeri, whatever wewe ita tu, au Adi nini, Adi Gospel kama vile watu wananiita. All in all niite Adi.
Adi.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena tumekutana.
Shout out tuende kwa mzee wa tatu, au sio? Alikuwa ametagi ubavu kutoka Njombe Town, au sio? Tunasepa. Ngoma inaitwa Nitembelee. Anaitwa Addimirabis. Upako hapa, enjoy. Chao chao yo.
Chezea kiasi na mdundo mkubwa. Mashabiki zangu kama kawaida, endelee kunifuatilia YouTube, Instagram, TikTok, kote napatikana kwa jina la Addimirabis Michael au Addy Music.
Addimirabis.
Ukisearch hivyo tu unanipata.
Safi. Addimirabis.
Adi Mirabis.
Andika kuna D mbili pale.
Pana A double D, pana I, pana M, pana I, pana A, R.
Double D. Addimirabis.
Yaani ukishafika ukiona labda mbele unashindwa, andika tu Adi halafu unajiita Mira. Mirabis.
Adi Mirabis.
Adi Mirabis. Piga tu Addimirabis. Addimirabis.
Meneja anasemaje?
Anasema niseme namba yangu ya simu.
Namba ya simu sasa tuondoke nayo.
Mtumishi, sina haja sana namba ya simu. Siwezi kutaja sana namba ya simu kwa sababu
Taja namba ya simu kaka. Unataka kusemaje? Taja namba ya simu upate maokoto hayo.
0766 33 6565. 0766 33 6565. Mimi napatikana muda wote mjini Njombe, lakini pia tunapatikana mimi ni mfanyabiashara watu wangu. Richard.
Taja tena namba, usitaje biashara, utalipa hela.
Okay, 0766 33 6565. Mjini napatikana kama jina la Ng'arisha.
Safi. Namba mara ya mwisho.
Naomba mnitafute kwa namba ya 0766 33 6565 kwa huduma zote za uimbaji, mikutano, matamasha. Kuna ile tunaishi nayo, tunaishi nao. Ya, tutashiriki pamoja tarehe hiyo hapo inayofuata na nyingine nyingine nyingi. Kwa watu wasogee maeneo hayo, wachangie watu wetu ambao kidogo wanakuwa wamepatwa na matatizo, ili mwisho wa siku tusaidiane. Maisha ni kusaidiana, kwa sababu binadamu ni mmoja.
Imekaa vizuri hiyo mwanangu. Tunakushukuru sana kwa kuja. Oya, wanangu we, tumekula upako leo.